Waamuzi wote ambao wana dhamana ya kwenda kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Naam, marhaba. Hiki ndio kikosi cha Wajelajela Tanzania Prisons. Maisha yote wanasema winning team never change. Yanga wana mabadiliko kiasi. Metacha Boniface Mnata akianza kwenye milingoti mitatu, Salum Mayanga na benchi la ufundi, Nasruddin Muhammad Nabi kocha mkuu wa Yanga. Raundi. Naam, hapa tuseme salamullahi alaika bimaratan ukhra, nikualike kwa mara ya pili mtawalia. Kipyenga cha mwamuzi kinapulizwa. Othman Lanyos nyuma ya mpira, nyunyiza mpira wa kona ndani ule mapema kweli kweli, bado unatia utosi ndani kule, anaunyaka mlinda mlango Jeremiah Ramadhan Kisubi.
Lango la Tanzania Prisons. Kama nilivyozungumza, mchezo huu unahitaji matokeo aina moja tu ambayo yanakupeleka katika hatua ya robo finali, hatua ya 16 bora.
Kisha mpira juu ule, kontrol uzuri, lakini anachelewa mwenzake Muhammad Salum Mkopi. Wameuiba tena vijana wa magereza hawa, anamfinya mtu kwa uzuri hapa, weka mpira ndani ule, nafasi hiyo, lakini kipyenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa na analalamika mno Salum Mashaka Kimenya.
Yuko chini, matumizi makubwa sana ya nguvu. Shabani Kazumba anapata nafasi ya kwenda kuzungumza na mwamuzi msaidizi wa mezani. Aliingia na zote Lamine Moro akinua na mguu wake ule.
Naam, alikwenda kwa wanaume. Mashabiki hao naona wakiendelea kumiminika kwenye dimba la Nelson Mandela. Anaonekana
Engineer Hersi Said na press kuhakikisha kwamba anatengeneza matokeo mapema.
pandisha mpira juu ule sasa, madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi, na ni madhambi ya dhahiri shahir. Zawadi Mauya alikwenda kucheza mpira.
Aliinua mguu wakati Mohamed Mkopi ana control mpira anataka kupiga, alikita ile Zawadi Mauya.
Salum Kimenya anaonekana na Jeremia. Jeremia ingiza ndani namna gani? Umemtaja hapa Jeremia Juma, weka pasi tamu ile sasa, nyunyiza mpira chini chini huku, weka ile, anakwenda anaukamata mlinda mlango Yacouba Songne, jaribu kupush team Yacouba. Yacouba, oh.
Saido alikuwa kwenye movement, Fiston alikuwa kwenye movement, alikuwa na uwezo wa kuwatazama wenzie na kuweza kupress.
Mado Carlos Kalinyo amemuona Yacouba Songne. Yacouba, kibendera cha mwamuzi kilikuwa juu bila shaka.
Jenga kibanda, walitengeneza build up nzuri sana,
Fiston Abdulrazak amepeta ndani kule kwenda kuondosha ule mpira katika eneo la hatari. Machupa, jaribio la mbali lile, Machupa kwenda nje ule mpira, ameivuta ndefu ile, ameuchanja, lakini madhambi yanafanyika, utakuwa ni mpira wa faida. Muhammad Salum Mkopi, makubwa sana ya nguvu.
matumizi makubwa sana nguvu. Abdallah Shaibu Ninja alikuwa ame overlap,
Kibwana Shomari amemuona Ditram Adrian Nchimbi, wanazuia uzuri kweli kweli vijana wa jeshi la magereza wa jela jela Tanzania Prisons. Kuta ya taa alikwenda
alikutana na kibuyu cha Vedastus Mwihambi na namna ambavyo amekuwa akitumana majukumu wachezaji wa Tanzania Prisons.
Kalinyo, zingiza ndani kule, mpira unaguswa ule unakwenda nje, lakini ishara ya mwamuzi inaashiria ni kona. Chanja mpira ndani kule, Fiston Abdulrazak anaondoka hapa, kwa chini pale, mwamuzi anasemaje? Anasema ni kona ile. Miongoni mwa vitu ambavyo vinawafanya wawe wanang'aka kweli kweli mafande wa jeshi la magereza.
Ukiangalia namna ilivyokuwa, alionekana kuchezewa madhambi Nurdin Isa Chona na Fiston Abdulrazak wakati anang'aniana ule mpira
Carlos Kalinyo nyingiza mpira wa kona ndani ile, anainyaka, anaitoa mlinda mlango akiucheza kwa kuupangua, naeka chini ule mpira. Vedastus Mwihambi chanja mpira ndani, unajibiwa na utosi Kimenya kwenda nje,
moja
umegonga utosi ule mpira, hata wide Tram Adrian Nchimbi. Naam, madhambi yale si eneo zuri sana, akiwa apate kadi ya njano
kabisa.
na anapata kadi ya njano Benjamin Edward Asukile dakika ya 33 hiyo ya mchezo. Utaona baada ya madhambi mwamuzi msaidizi akaweka mkono wake karibu na kifua chake kuashiria ni madhambi yale. Angalia, aliingiza mpira wa Majalo ndani kule, unagongwa kichwa.
Kaa uzuri tena, bado Ditram Adrian Nchimbi, lakini anakwenda kusababisha makosa yale, kuongezeka idadi ya washambuliaji. Unanyunyizwa mpira wa Majalo ndani kule, wakadhani Benjamin Asukile anachelewa hapa namna gani? Oh! Yacouba Songne. Saido tena chanja mpira ndani kule sasa, Fiston Abdulrazak. Yanga wanachachamaa hapa, bado ndani ya kisanduku anautenga mpira Fiston Abdulrazak, mabatiza ule mpira, nyunyiza mpira wa Majalo ndani, kunajibiwa na utosi, unaondosha ule mpira, weka tena mkwaju ule wa chini chini kidogo, unaweza ukasema ile kampa akampa na tena ama lile pira drafti, kama sio pira jamvi, kwa maana ya pira la kutambariza, naanza kuliona kwa Yanga.
Inasogea namna ambavyo amekuwa akitumana majukumu walinzi wa Tanzania Prisons. Hiyo ndio ambayo Benjamin Asukile alikutana nayo, ilikuwa nzuri. Alikosa utulivu,
Ismail chanja mpira kwa uzuri ndani kule, kama anapiga anakataa, ingiza mpira wa Majalo ndani kule, haya kwenda kuondosha kinu juani, bado mpira unarudishwa ndani tena, ule unagongwa utosi na yuko chini mchezaji mmoja wa Jela Jela Tanzania Prisons. Hapa hakuna kutafuta alama tatu, unatafuta kusonga mbele. Hapa unatafuta kusonga mbele kwenye hatua ya robo fainali. Wajela Jela wanataka kukata uteja. Utaona alikuwa ni madhambi yale yaliyemweka chini, nagongeana katika eneo lao. Lamine Moro ameutoa nje ule mpira.
kontrol mbovu.
Sabianka nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, lakini anakaa uzuri safari hii mlinda mlango Kalinyozi, ingiza ndani ile, pangua mlinda mlango, bado tena pambana kweli kweli. Abdullah Haji Shaibu Ninja wanafanikiwa kuondosha ule mpira katika eneo lao, anawekwa chini hapa, madhambi yale bila shaka kuondosha mauzauza yale. Ninja alikwenda akataka kumpindua mtu nje kidogo tu ya kisanduku kile, akakutana na mwanajeshi aliyetimia, kwa maana ya afande wa jeshi la magereza, usilete mzaha mzaha hapa, akamimina mzima mzima. Kocha msaidizi yule Shaban Kazumba akizungumza na fourth official. Naam, mwamuzi wakati naye analeta ithibati ya kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Naam, marhaba, nasi tuko tayari kukujuza kinaga ubaga na kukupa hadithi ya dakika 45 za kipindi cha pili. Mandela Sumbawanga Rukwa Prisons dhidi ya Yanga. Yacouba Songne, Yacouba ingiza ndani ule mpira kule, unakosa muunganishaji hapa. Alipaswa kufanya nini zaidi ya kile ambacho alikifanya Yacouba Songne?
Alikosa utulivu Yacouba Songne. Ditram Nchimbi alikuwa ameingia lakini alikata tamaa. Ule mpira alikuwa na uwezo wa kuwahi,
Tena anakaa uzuri kweli kweli. Jumanne El Fadhil, Carlos Carlinhos anafanyiwa madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi, na Jeremiah Juma Ali
anapaswa kuwa makini. Aliingia na zote ya Jeremia Juma Mgunda.
chanja mpira kwa Kibwana Shomari, anaugonga mpira uzuri kweli kweli ule mrefu. Fiston Abdulrazak anapambana kweli kweli, mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria ni madhambi yale. Wachezaji wawili wako chini, wote wanagagaa na Fiston Abdulrazak
Walionekana kugongana Vedastus Mwihambi wakati anakwenda chini, Fiston Abdulrazak anaonekana kuinua ule mguu, na
anakwenda kuyasakata ama yenu kule, anawapigisha jaramba mafande hapa. Wananchi wamechachamaa kweli kweli, wanavamia gereza hapa wananchi na wanawakung'uta virungu mafande hapa. Shangwe, nderemo na vifijo kuna dimba la Nelson Mandela.
moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo anaipata Yanga, Yacouba Songne kwenye wakati mzuri anaburuza mpira wa chini akimtafuta Jeremia Kisubi kushoto kule, kidogo tu anaotambaliza chini. Angalia kazi nzuri.
Akiitengeneza
Ni kazi nzuri ile ya Zawadi Mauya aliyeingia ndani akamtazama Yacouba Songne wapi amekaa, akawa pepeta pepeta hivi, akaichambua ngome ile, akautenga mpira uzuri kweli kweli, ukaenda ukazama katika kimia. Hii ni iftari mahusus, nielewe vizuri hapo, kuna iftari na iftari mahusus. Chanja mpira Ezekia Edson Mwashilindi, wanang'ang'ana vijana wa Prisons, ingiza mpira ndani kule, anakaa uzuri mlinda mlango anamtoka, inakuwa ni kona ile.
Lambert Sabianka alijaribu, moja kati ya wapigaji wazuri, ana uwezo mkubwa wa kupiga. Ashaifanya hivi
Lambert Sabianka anakwenda nje na nafasi yake inachukuliwa na kijana mdogo huyu Suleiman Hassan Mangoma. Ama unaweza ukamwita Selemani Mangoma. Ilipigwa kona haraka haraka ile.
katika klabu ya Kagera Sugar, lakini pia amepita katika kikosi cha Mbeya City. Selemani Mangoma akiwa anatumikia sasa,
Carlos Carlinhos yuko chini, bila shaka kuna hali ya dhoruba imemkuta, pengine
ambaye anapaswa kufanyika kana yeye mwenyewe kati anakimbia na alikaa chini
alionekana kukaa ye mwenyewe na kuomba kufanyiwa mabadiliko. Carlos Carlinhos huyu hapo, machela ile imefika dimbani Nelson Mandela.
kabisa. Hizi ni moja kati ya papatu papatu za Carlos Carlinhos, papatu papatu ambazo zimekuwa kwa kila pande. Tanzania Prisons sambamba na Yanga.
Ni udambu udambu yule ambao ulikuwa unaonekana. Nurdin Tona akionyesha naye aliyomo yamo, mashabiki wakiendelea kuanikiza anikiza. Yacouba Songne cheza mpira chini ule, madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi, anakwenda kumwonyesha kadi ya njano Salum Mashaka Kimenya, akicheza mchezo ambao haukuwa wakiungwana naye, analalama kweli kweli.
Alikwenda kama anacheza mpira, aliingia na zote. Yacouba Songne wakati anamiliki ule mpira, anaonekana Salum Kimenya kumuondoa kwenye reli,
Anga kuna ubaridi ubaridi. Naam, Saidi Juma Makapu anaingia kuchukua nafasi ya Carlos Carlinhos. Chanja mpira ndani kule sasa, unajibiwa na utosi tena, unaondoshwa. Bado Ditram Adrian Nchimbi anapambana, wanakaa uzuri maafande. Zawadi Mauya chanja ule mpira ndani kule sasa, wanajipanga vijana wa Prisons. Kimenya Salum bado hajaamua kama anapiga anakataa, nyuza mpira ndani kule, unagonga utosi, unaondoshwa. Bado tena, weka ile, cheza uzuri mlinda mlango hapa.
anafanya save. Salum Kimenya, moja kati ya washambuliaji ambao wamekuwa na wakati mzuri, alipiga mpira kona wa kwanza kucheza alikuwa ni Abdallah Shaibu Ninja, cross ile aliweka ile Benjamin Asukile, Metacha Boniface Mnata ni kutafuta mpango, anampunguza Mkopi, anamweka Samson Mbangula. Kana bahati sana na mechi hizi kubwa sana.
Wanawaondosha Prisons kwenye Azam Sports Federation. Nyunyiza mpira ndani ule, anaujibu Metacha Boniface Mnata na anafanyiwa madhambi kwa tafsiri ya mwamuzi. Aliyeingia punde Samson Mbangula alikwenda kukutana na Metacha Boniface Mnata.
Wakati mzuri sana mpira wa juu Samson Mbangula kwenda.
Shomari nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, weka ile Yacouba, unakwenda nje ule mpira,
Wanapaswa kucheza kwa makini, wanamruhusu sasa Yacouba kuruka, makosa ambayo amefanya Michael Ismail. Mpira mzuri wa Kibwana Shomari anakutana nao Yacouba Songne, anapiga kichwa mbele ya mlinzi Michael Ismail, lakini kichwa chake kimekuwa hakina faida ama kipimo kile.
bado ni butubutu ile. Mbangula ameweka ndani kule sasa. Haya, Jeremia Juma, Jeremia kwa chini hapa, mwamuzi anasemaje? Anasema hakuna madhambi. Anasemaje mwamuzi? Wanamzonga hapa. Benchi la ufundi pia limenyanyuka hapa, anaambiwa kama unataka kigoda tukuletee, uendelee kukaa, weka bungi inaendelea. Madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi tena. Oh, inamghadhibisha sana ile. Angalia, angalia Jeremiah Ramadhan Kisubi analalama kweli kweli.
Namna ambavyo ilikuwa Samson Mbangula, mpira mzuri Jeremia Juma, dhahiri shairi walikuwa na kibizana na Lamine Moro, alikuwa ni wa mwisho.
Alitumia mkono wake kumsukuma ile.
Alikuwa ni wa mwisho dhahiri shahiri.
Naam, Jeremia Juma alikuwa mbele, lakini mwamuzi anasema kama unataka kigoda nitakuletea ukalie. Itakwenda kuzaa nini? Saido nyunyiza ndani kule, unagongwa utosi ule mpira. Anakwenda anaumeza mlinda mlango, naye bila ya ajizi anaopiga mpira juu juu huku kweli Nelson Mandela.
Mpira mzuri wa Saido Ntibazonkiza mbele ya wachezaji wawili. Yacouba Songne anapiga kichwa ambacho kimekosa nguvu.
Mpira mrefu ule bado uko ndani ya dimba, anakwenda kulala Manuari, madhambi yale, lakini mwamuzi anaamua kuweka ile. Mashaka Kimenya.
Alionekana kucheza ule mpira nje ya touchline.
Mwamuzi aliamua kwamba mpira umetoka. Dakika ya 75 ya mchezo. Haya, amesogea BM, unamtoka ule mpira, lakini kipenga cha mwamuzi kinasikika tena kwa mara ya pili mtawalia.
Ukiangalia namna ambavyo alikwenda, aliruka Jeremia Juma Mgunda kana kugongana na Metacha Boniface Mnata kata na kwenda juu. Na hii kikao cha dharura. Na hii ni ya Jeremia Juma Mgunda ile ambaye wachezaji wa Tanzania Prisons. Na hivi ndivyo
Doni Bazonghiza.
tempa imekuwa kubwa sana kwa upande wao Tanzania Prisons, wanapaswa kutuliza tempa kwenda juu. Na huyo ni shabiki wa Yanga, mwanamama huyo,
Mwananchi ambaye amejitokeza, raha kwa kila mmoja, asikwambie mtu bwana.
shabiki wa Yanga
Baada ya kuweka bao kuna raha yake. Tubutu tu sasa hivi unapigwa kwa mlinda mlango, unafika kwa mlinda mlango. Almuradi mtu akikosea linaweza likatokea jambo. Jeremia Juma ingiza mpira ndani, ule unagongwa utosi na Abdullah Haji Seiba. Umekwenda nje ule mpira unakuwa ni kona.
wa kwanza kucheza alikuwa ni yeye. Mpira wa Jeremia Juma Mgunda, Abdalla Shaibu Ninja anakwenda juu na kutimiza majukumu yake.
Ingiza ndani kule sasa, Edson Mwashilindi anakosea nafasi hapa namna gani ile. Deus David Kaseke amenyanyuliwa benchini na anakwenda nje. Ditram Adrian Nchimbi. Mwalimu anaakisi nini anapofanya mabadiliko ya namna hii?
Anakwenda kuongeza nguvu, tayari anamtaja bao moja.
Tosi ule. Abdallah Haji Shaibu anakwenda kuondosha kinu juani.
Wanachokifanya Yanga ni kutibua mipango.
Vedastus kataa kwa uzuri tena. Salum Mashaka Kimenya nyunyiza mpira wa babatizo ule bado. Kimenya eka ndani tena kule. Benjamin Asukile atafanya nini kwenda kulala Manuari? Weka ile! Oh! Lengo zuri.
Wanatengeza mipango Tanzania Prisons, lakini anashindwa kutumia nafasi. Dapu nzuri, Salum Mashaka Kimenya anafanya kazi kubwa, lakini anashindwa kumalizia. Alikuwa anatafuta nafasi Benjamin Asukile, alikuwa kwanza kulala ni Abdalla Shaibu Ninja, lakini mpira wa Ezekia Mwashilindi.
Oh! Kipenga cha mwamuzi Othman Lazi kinapulizwa hapa kuashiria kinautenganisha mpira huu. Mashabiki wa Yanga wakianikiza anikiza hatua inayofuata. Prisons hawaridhishwi na kile kilichotokea, wanakitarajia. Hizi ndio takwimu za dakika zote 90 ambazo zinaonekana. Bao ni moja kwa Yanga. Mashuti yaliyolenga lango utaona ni mashuti 4 kwa mashuti 3, lakini vile vile yasiyolenga lango ni 5 kwa mashuti 9. Utaona pia kona wamepiga 3. Faulu zilikuwa nyingi sana katika mchezo wa leo, utaona 17 hapo kwa upande wa Yanga, lakini umiliki wa mpira asilimia 48 kwa 52, bila kusahau yellow card zilikuwa 4 Yanga, hakuna kadi ya njano hata moja. Pia hakukuwa na kadi nyekundu katika mchezo wa leo. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea Azam TV.